Hi Levi. Hey, karibuni Lichi Tours. How are you? Karibuni, karibuni, karibuni. This is Wednesday Live. Susan, how are you? Yeah, DK Creation, how are you? Nakuona hata kama unaniangalia ukiwa nyuma ya tent. Ingia ndani. How are you, uncle? How are you? Yes, just got the number one viewer badge. There you go, uncle. Awesome. Karibuni, tuingie na tutap tap. Tuingie na tutap tap na tuanze kujiongea pale comment section. We are here for 1 hour of connection. Tunaelewana? Ni saa moja la kuconnect. Mambalak. Nimeona comment yako. Nimeona comment yako tu. Sijareact bado lakini nimeona imepita hivyo. Ukasema hii wiki nimeamua kuongelelea Mamorio, kuwatetea. Seska Wanjiru, how are you? Hi Ann, hi Sir John, hi Engineer, hi Ann, hi Berry. Yes. Hi Shiloh, hi User Numbers. Ann is a long time watcher and rising star in your life. Hi Kailetu Kanda D, how are you? Napenda venye unajiita Kailetu Kanda D. Shalon Shalon, how are you? Hi Machu, hi Kenyan Gary, hi Bailey, hi Seska Wanjiru. David Jologe, how are you? Ingia utap tap, tuwe hapa lisali moja guys. Yani niliwaambia Sharon Sharon watching from Uganda. Wewe ni mrembo MS Kinsungi ndivyo wanasema. Machu. Bado watu wanakuja US kama Europea. Sijui labda nafikiria wao hukuja. You need to find more about that. Unaona, uangalie mitandao, Google uone, kwa sababu sasa mi sijui hiyo sana. Najua mtu anajuaga kitu kenye anashughulikia. Sasa sijashughulikia hiyo sana, so I don't know. Yes. Dennis Kariuki watching from Kenya. Hi Waja. Hi Mamake Sam. Hi Wanja. Waja, leo kuja ujiongee. Waja, kuja ujiongee leo. Unajua jana tuliongelelea Mamorio sana. Guy, let me tell you guys. Hey, let me tell you. Thank God. Thank God niko hapa leo. Niko hapa. Unajua sikuwa na account masaa ingine. Sikuwa na account. Sijui kama kuna watu walirealize. There is a period, I don't know what you are seeing from your side. I literally don't know. Wale ambao labda wamekuwa wakifuatilia sana mimi. Sijui ulikuwa unaona nini masaa kuanzia live ya jana iishe, ile nilikuja venye iliisha hivi tu, within no time my account was gone. We, huyu anasema nini? Usiongee mambo baya hapa, ate una matiti matamu. Hiyo ni kusema nini? Mtu anafaa kuambia mlezi wake hivyo. Sasa unakuja kuongea lugha gani hapa? We uongee lugha poa ya heshima. Matiti hii ni yangu. Haufai kuniambia hivyo. Tunaelewana? Dakanekaba. Wewe, hapa tunasemaga ni lugha ya heshima na hapa ni connection ground. Sasa unafaa kwenda kusemea mlezi wako, ukipata mlezi umwambie juu ya hiyo matiti, lakini si mimi. Mamake Sam, nimeona hii ni mpya. Ati ni mpya. Kwani mnaona nini? Kai. Mnaona nini by the way huku juu ya akaunti yangu? Wanjiru uko na people. Mi nakuaga na people. Dennis anasema Ruth James ni follow. Yes, watu wachangamkiane na waze kufollowiana na waze kujuana. Shilo sema ngwe. Ngwe. Sasa hiyo ni kusema nini? Aki nyinyi mnanifurahisha. Let me tell you, nilikuwa nawaambia kuongea ukweli. Asanti kwa yule amenifollow. Ebu nikwambie, sikuwa na account. Literally hii account ilikuwa imeenda. Mimi sijui hata saa hizi mnaiona aje. The fact remain. Hii account ilikuwa imeenda after yesterday live. Sijui nini iliendelea.
Ikaenda. Ikaenda. Sasa mimi nimekuwa tu nikishughulika kuanzia usiku na sasa najiuliza haki na venye tulikuwa tu, venye nilikuwa nimeanza kucreate community hapa ya Morios na Waresh. Sasa mbona shetani mwingine amekuja hapa kuharibu? Kuongea ukweli. Na niliwaambia, Jeda ananiambia fungua backup. Aki, hey, hii mambo ya social media sometimes is tricky. Nilikuwa na huo mpango, lakini nakwambia ni vizuri mchangamkie YouTube channel yangu kwa sababu tusikae tu hapa, tuingie YouTube pia, tuchangamkie mahali pale. Niko na YouTube, ukiangalia utapata link hapo. Nilikuwa sasa nasema nisipokuja leo mkinikosa kabisa, cause sijui mlikuwa mnaona nini. Actually from yesterday, hiyo ni masaa East African time, ilikuwa kama almost 6 o'clock. Hapa ilikuwa saa 3 na dakika. Venye nilimaliza live jana, account ikaenda. Sasa nikasema nani huyu amekuja kuiba account? Hapa najaribu watu, napatia watu hope ya kupata Morios, imeenda. Eh? You guys, you don't know. I was like, okay. I am so happy and thankful that I am here this time. Eh? James Shege anauliza DV Lottery itakuwa this year. Ai, hiyo sijui. Sijasikia. Nikisikia nitawaambia. Sasa ndio naambia watu wa connect. Hata ndio niliacha mimi kuongea hiyo maneno maana nilikasirika venye tu ilisimamishwa. The Informer, wacha nitafute sabuni nitakufuata nikuoshe. Mabaraka. Najua umewatch hizo video ni hiyo ilikuwa live ya jana. I know you are here. Live ya jana tulisema nini? Haki Waresh. Morios wako hapa, lakini wengine wenu hawataki hata kuchukua moja uoshe. Morio ni kuosha wanaoshagwa. Lakini leo sitaki kuongelelea hiyo topic. Hebu tukuje na katopic kingine. Najua last week ilikuwa mambo ya kuongelelea single moms. Sasa hii wiki inaonekana kama ni Morios. Morio nimewatetea sana. Morios. Sasa Morios wanifuate. Nimewatetea, mtaona videos hapo. Nimewawekea. Morios nimewatetea. Wareshi wasiwaangalie hivi wanasema huyu si type yangu. Oh, this is not my type. Ana swipe kama ameondokea. Eh, Morios. Nimewatetea sasa hata mwenye hataki kunifollow hata wewe usicheze. Alright. Waja. Lorna, thank you so much for being here. Wanjiru unitafute please. Dennis, nakutafuta wapi? Haki wewe unanifurahisha. Ruth Mso, thank you so much. The Informer, thank you so much. Watu waendelee kuandika, andika kastori kako hapo. Sema wewe uko aje, wewe ni mtu unataka Morio, wewe ni mtu unataka Mresh wa miaka gapi, uko na miaka gapi, una mtoto, watoto, eh? Unachangamkia nini? Eh? Fanya story yako nini, stand out. Na kuna story ya Mresh alikujaga hapa akaipatiana vizuri sana. Naitwa Eve B. Eve B, uko hapa leo? Hiyo story yako nataka kuiunganisha vizuri niwekee watu wasikie. I loved the way you talked your story. I really loved it. It was so clear. It was so clear. And I hope you get someone who can understand you and understand you from the point of that story. Akupende. Tunaelewana? Yes. Nipe dem. Aula anasema nipe dem, niko 28 years, self-employed. Dem wa 28 years and below. Eh? Huyo Morio anasema ako 28 years na anataka dem. Yes. Yeye ako self-employed. Kwa hivyo anataka dem wata build empire pamoja. Tunaelewana? Eh. Dennis anasema I want a person of 30 years, niko Melu. Eh, niko Melu. Eh. Kwa hivyo leo ni Wednesday, si ndio guys? By the way, kwetu bado ni Wednesday. Eh, nimeingia 7:32 p.m. hapa. Eh, najua East Africa ni saa 8 na dakika na nusu imepita, si ndio? Asante sana by the way, watu wanakaa wakiwa hivi wakiangalia macho. Aki Mungu awapatie mamorios na waresh.
Lilian Shiro anasema, "I'm Lilian from Kenya. I'm a mom of 38 years old." Unataka aje, Lilian? Jiongee. Sema ingine. Sema ingine. Sema how many kids you have na unataka mori wa miaka ngapi? Watu wakufuate. Si ndio? Harmless anasema, "Mambo, nataka friend ako US." Huyo anataka friend to friend. Sasa at least wewe umenifollow, tunaweza kuwa mafriend from TikTok level, right? Yes. Otherwise, habari yenu? Nimefurahi, si nimewaambia? Guys, hatungekuwa na live leo. Ningenyamaza tu nigoje mpaka mwende msubscribe YouTube ili niwezage kuja live YouTube. Yeah, kwa sababu hii account nakwambia, hii ni miracle imehappen. Ilikuwa imeenda, hakukuwa na kitu from my side. Na sijui imekaa, ilirudi kama after ku recover the account. By the way, unaweza shangaa account yako ikienda utafanya nini? Niliangalia tu hapo nikafinya tu vitu tunakuaga, tu line tunakuaga hapo tutatu hivi. Nikaona recover account, nikaandikia TikTok support, nikawaandikia message, nikawaambia ati hii account yangu ilisema tu message, niliona ime display message at once, ikasema ati account yako iko permanently banned kwa sababu ya impersonation. Nikashindwa wanasema nini. Unajua impersonation inamaanisha ati mimi najifanya mtu mwingine. Nikashindwa, ai, kwanza mpaka nikaenda nikagoogle kwanza meaning ya impersonation. Ni vile nafikiria ama ni, yani mimi nikajifanya mtu mwingine. Wajameni, mimi nimekuja nikiwa mtu mwingine. Lakini unajua social media, especially this era of AI and whatever, it can read anything. Yeah, it can read anything. So I don't know what happened. Lakini ni vizuri hao wa support, they are very supportive. Actually, I just wrote a message to them. Nikawaambia vile niliona, nikawaambia, wakaniuliza nitume picha zangu waone. So after some time, na email yangu yenye nilifungua hii account nayo, after some times ndio wakarudisha message afterward, like almost, it was like almost 12 hours after. Wakaniambia, "We have checked out and you have no problem with your account." Wakarudisha. He, he. Namwambia sasa inaweza rudi kama hii ilirudi. Hata yako kama itapotea siku moja, usijali. Inaweza rudi kama hii ilirudi. Yeah. But I'm so happy, I'm so much grateful. Maana sasa tulikuwa tumeanza kubuild community hapa. Imagine, yenyewe ningesikia moyo umekufa, nimekufa moyo. Alafu jana tu after that nafikiria ni open account ingine, alafu nikasema hapana, let me give myself time, nione kama watarudisha hii account. Nikaenda kama nafungua, nilikuwa nimefungua actually a new account, na nikasema labda nifanye video, alafu nikahapana, nikasema no, just wait. Nikagoja kidogo. And I'm telling you, God is good. Ilirudi. Lilian Shiro anasema, "I have two girls. Nataka mtu wa 42 to 48." Yeah, Lilian Shiro, ni yeye alisema ako 38. Yes, na yeye akasema anataka morio ako between 42 to 48. Mtu achangamkie Lilian Shiro apate kumjua mzuri. Yeah, watu wa connect ili waweze kujuana. Tulisema kuconnect ni uende ujue mtu, uone kama connection ile mnaweza ipeleka the next level. Tunaelewana? Yes. Alright. Nim anasema, "Nice outfit." Thank you. Thank you. Leo nilichajamka na hii. Nilijikwatua na hii ya maleivi. Alright. Sasa nani atanichukua? The Informer anauliza, nani atanichukua? Informer. Informer ako pale. Nani atachukua Informer? Mresh.
Angalieni huyo informer. Ona kama unamuona vizuri kwa akaunti yake. Informer, jielezee vizuri. Unajua ni vizuri pia haki. I hope wenye wanaandika wanataka watu ni watu hawana watu. Haki usikuje kuandika hapa kama unajua una watu. Please, please. Let us be serious. Kama unajua hauna mtu, andika, lakini kama una mtu, haki usicheze tu hapa, alafu mtu anakuja alafu unamwambia, "Oh, you know what? I have somebody." Waja, I'm single from Kenya looking for mubaba mwenye ataniweka hii maisha ni ngumu. Alright, Waja. Mbaba uko wapi? Uchangamkie Wanja. Bomb, sina mtu nichukue. No drama. Host, you look pretty. Thank you. Ai, kwani leo nakaa sawa? Hii leo mmeni compliment kabisa. Wengine wameona vitu zingine walikuwa wakitaka kuona. Wengine wameona pretty look. Thank you. Yes. Alright. Mi nataka kupandisha mtu. Nataka kuleta mtu hapa. Ukikuja, unajua tulisema kwa sababu tunataka watu serious, akifungueni kamera. Kama hufungui kamera, mi nakuangusha. Na usiseme huna watu wa kutosha. Kama huna watu wa kutosha, please changamkia comment section hapo. Hebu tupate watu wenye Trouble Troy, you look pretty and heavy. We, sasa hivi ni kusema nini? Trouble ulikuwa hapa jana. Ukasema wewe unataka mumama wa halia. Eh? Sasa unasema mimi ni heavy. Heavy aje? Eh? Eh? We, Trouble. Ai, ai. Alright, Laveda Kaodo. Pia mimi nataka hata kama hana macho. Guy, serious. Are you serious? Unajua kuna mreshi hapo ama yeah, hana macho lakini anataka mtu. Usiongee mzaha. Usiongee mzaha. Unaweza pata. Yeah, kwa sababu ni mresh pia. Ni vile tu wako able differently. Maana wako. Tunaongea, tunaelewana wajameni. Mimi nyota yangu ilizimwa kitambo ama aula. Aula, hakuna mtu amezima nyota yako. Changamkia. Changamkia walesh hapa. Aula, changamkia walesh, wanajiandika hapa. Eh? Na niliambia waresh, eh? Chukua moja jioshe. Tengeneza mtu akaage smart. Na umwambie hakuna kutoroka. Nimekuosha, usitoroke, kaa hapa. Enyewe unamwambia kia uzuri. Ukimfurahisha na umpikie mzuri, yeye ashibe, sawa sawa, hata kutoroka. Tunaelewana? Wamorio anatakaga kupelekwa pole pole. Hii wiki naongelelea Wamorio. Shida hapo. Sasa na wewe ukiwa Morio, wewe changamka. Morio, wacha kusema nyota hakuna mtu amekuzimia. Wareshi wako hapa, jiongee. Wareshi wamekuwa hapa, uangalie mpaka video zenye na upload, wanajiongea kabisa. Hata na tukasema watoto, kama mreshi ako na mtoto, watoto ni baraka. Watoto hawataishi hapo. Changamkia mmoja. Penda mama, penda mama. Na uwe mzuri tu kwa watoto. Si ndio? Ya, tuliambiwa jana, si lazima ati Morio apende, ati mreshi aseme unipende na upende watoto wangu. Si lazima iende hivyo, lakini sana sana Morio akipenda mama, sana sana inakujaga automatically. Somehow it works. By the way, one thing I've realized with this life, generally majority of men love children. Kuongea ukweli, mamorio wanapenda watoto generally. Sikudaganyi. Either awe amezaa huyo mtoto ama hajamzaa. Yeye morio wengi, naturally men love kids. Sikudaganyi. Naturally. Hata huwezi compare na wareshi wenye wanaweza bagua. Wareshi vile tumeumbwa sometimes tusiporekebisha, sometimes mama anaweza onyesha watoto wake wenye amezaa upendo zaidi kuliko wenye hajazaa. Tunaelewana? Lakini generally Morios, Wanapenda watoto. Na ndio unaonaga Morio anaweza acha kwake, kama amezaa watoto, aache aende kwa Mresh understanding na aanze kulea watoto wake. Tunaelewana? Hiyo ina happen. Si hiyo ndio society yenye tuko? Hebu tuongee hii mambo ni ukweli. Ama mnaonaje? Yes, ni ukweli. Mi nawaambiaga ukweli ili muone vile mambo iko. Eh? Naona Gideon Gichuki wana nini? Wanachangamkiana hapo na Wanja. That's good. Bobo, unasema but not all of them. Yeah, not all of them. I'm saying majority. So I didn't say all of them. It depends. Kila hii life si 100%. Hii life si 100%. There are waresh who are good. Hawana shida, anaweza chukua watoto wote awalee kama wake, lakini bado tumesikia cases za wengine wanatesa watoto ambao hawajazaa. Hiyo iko. Pia Morios si wote watapenda watoto. Lakini generally mi nakuambia generally overall, kulingana na vile hata unaona Morio anaweza acha kwake kwenye ako na watoto amezaa, aende achukue another Mresh understanding, Mresh understanding, na aanze kulea watoto wake kama ni wake. Tunaelewana? Hiyo tumeona kwa society. That has happened. All right, guys. Unajua guys, mimi hii live sitakaa sana maana niko hivyo. Na najua wengine wanajaribu kutolala ili wakuwe kwa live. Thank you so much. Tap tapuni ili niwaletee mgeni wetu wa kwanza. Hebu nione wangapi. Leo tunapandisha wageni. Kama unajitayarisha kuja hapa juu, please send your request. Send your request ili niwapandishe hapa juu tuweze kuwachangamkia, tuweze kuwachangamkia, tuweze kuwachangamkia. Yes, thank you for those who are joining my fan club. Yes, thank you so much. Let me read a few comments as you guys you tap tap. Tuko 4.5K. Tap tap. Ebu mtap. Alafu niwaletee wageni wa kuconnect now. Tuko wapi? T T V Virt. Thank you for following. Yes. Nataka tu kunisalimia. John John, nataka tu nikusalimie niende. How are you, John John? John John amekuwa hapa. Umepata mtu, John John? Umepata mtu? Unaona waleshi wamejaa. Mi naona comments nyingi sana nashangaa. Kwa nini mnaniambia hamna watu? Na venye hawa warembo wanajiongea hapa, wanajiongea. Eh? Angalia kwa comment section mpaka video zenye na share. Take your time. A good thing, you have to look for it. Eh? You have to look for it. Unaangalia, unaangalia. Alafu nilisema unaenda uki-inbox mtu usiende tu useme hi, hello. Hapana, enda kwa direct kwa point ili ajue wewe hujakuja hapo kucheza. Tunaelewana? Yes. Nataka kupandisha watu. Those people who are in US, jana tulikuwa na waresh wa Washington, Seattle. I hope watu watawachangamkia. Tulikuwa na waresh wa US, Washington, Seattle jana. Tulikuwa na kijana kutoka kule Zanzibar, Tanzania jana live. By the way, kama unataka kuona ile mambo tunaendelea kushare hapa kwa live, enda pale kwa YouTube, utaona. Na ni vizuri kufuatilia. Tuseme labda kuna story ya mtu ulisikia na unataka kuisikiza tena. Unaona, enda pale ujiangalilie ili uweze kujua na kufuatilia uone, eh? Hivyo ndivyo utaconnect. Lazima hata hapa tujitume, tujitume, tujitume. Tunaelewana? Lazima ujitume. Angalia kwa comment section vile mtu anajiongea, angalia posting zake. Ukiangalia uone huyu ni mtu anakupendeza. Mwagushie message, mwambie nimeona story yako pale, nimeona story yako pale na nimekuja ili we, Nini inaendelea hapa? Lady ya Kurui, Mresh, unasema nini? Wewe umetoka wapi? Na kwanza hata hujanifollow. Wewe hujanifollow na unakuja kuanza kuandika mambo yako. Wewe hata hujanifollow lakini umeanza kuandika mambo yako baya na unarudia unarudia. Kwa hivyo unaenda hivyo. Ukiandika kitu baya hapa nishike hiyo message yako, unaenda bio. Hakuna hapa si mambo, hii si ground ya kuchezea. Hapana, hii platform yangu si ya kuchezea. Ukikuja hapa uandike mambo baya, wewe kwa sababu uko mahali unafanya madhambi zako. Ukikuja hapa kuandika upuzi wako, unaenda. Na especially wenye wanaandikaga, they don't follow, wanakuja kuharibu. Sasa huyo ameenda kwenda kabisa. Hata sikaa. Jana pia nilifanya mwingine hivyo. Na wanapenda kuongea hiyo mambo ya kunyoga. Enda unyogee na kwenu. Hapa tu okay. Holy moly. Holy moly. Hao hawana aibu hata kidogo. Hawana. Wanakuja kuongea mambo ingine fake hapa, mambo baya. Nani anafikiria tunataka kujua mambo ya kunyoga? Hatutaki sisi kujua. Lin Mubarikiwa anasema nitakuja unifunze kuchora eyebrow. Guy, wapi? Hizi ni natural. Me, I'm very natural by the way. I don't do anything. These are very natural. Eh? Ni ukweli yaki trouble. Hao ni maagent wabaya. Sasa tuko na life poa, mtu anakuja na ana shida akirudia, hata haandiki mara moja, ana shida akirudia the same thing na ameweka tu vitu. Aende na huko akanyongee, aende ajoin life zenye za watu wafanya hivyo. Hapa hatufanyagi hivyo, si ndio? Hapa ni kuconnect for long lasting relationship. Sisi hatutaki mambo ya kujifurahisha hapo. Host, tunataka mtu wa dhati, sura soft. Host. Sasa John John unauliza host mimi ama kuna mtu mwingine anaitwa host? Ah, John John. Okay, Roho anasema Mresh ni wewe. Alright, hapo naona mko sawa. Hebu nipandishe watu kadhaa wakuje watusalimie kidogo na waongee ili. Naona John John ana comment pale sana. John John, fungua kamera tusalimie, tuambie mambo iko aje, maisha inakupeleka aje?
Mi hata niko job, ni aje?
Poa. Sasa Jobu, hebu fungua kamera kidogo tukuone.
Mi nakwambia uko soft, unakaa mtu wa dhati, unaniambia unataka mtu wa dhati.
Eh? Fungua kamera yako tukuone, wacha kuongea behind. I like seeing people when they are talking.
Niko job na niko kwa gari nimekaa.
Ate uko kwa gari?
Eh, na ni giza huwezi niona.
Eh, fungua. Hiyo ni sawa tu, fungua. Tutaona giza. Weka taa ya gari, hata mi hukuwa na kwa gari sometimes na taa.
Otherwise lakini uko fine.
Mi niko sawa. Hebu sema, hebu fungua kamera uongeleshe wareshi upate mmoja.
Nimepanda tu nikusalimie.
Okay, sawa.
Yeah.
Ni hivyo sasa.
Otherwise lakini uko fine.
Eh, mi niko sawa.
I'm very fine. Niko okay, I'm okay.
Alright.
Yeah.
Unafanya job wapi John John?
Sasa niko tao.
Eh, uko Nairobi.
Yeah.
Okay. Uko na Mresh.
Kwani umenisahau ni nini?
Si unajua sasa naona kwanza unakaa tofauti na yule John ninafikiria. Hiyo picha inakaa ndio nakwambia ufungue kamera nione kama ni wewe.
Ni mimi.
Maana labda kuna mwingine anajiita John John. John John mwenye najua hapa ni Mmasai.
Ni mimi tu, ni yule mwenye unamjua, yeah.
Ni Mmasai.
Yeah.
Eh, 29 years old.
Yeah.
Ambaye alikuwa ameoa Meru na Borana.
Sijaoa Mmeru, nimeoa Borana wewe.
Si nili,
Nimesema tu sitaki Mmeru.
na uko na a kid of 5 years old. Alafu ukasema unataka mresh wa 27 to 30 years.
Yeah. Yeah.
Eh? Umepata mtu?
Ai, wenye wanapata ni watu wa 50, mimi sitaki mtu wa 50.
Tewa 50.
Mm.
Hata wewe hutaki. Hapa watu wako wengi. Mm? Wengi wengi wanajiongea. Hebu changamkia nini ma comment section utaona.
Mi sitaki mtu wa 50, nataka mtu wa
WANJIRU, Babu Pesa anasema WANJIRU mambo tunapeleka polepole tu. Mungu mbele tutakuwa sawa. Oh, babu babu, you need to come and tell us a little testimony. Kama ama si wakati huu eh? Babu babu aliniambia ameconnect na mtu from Manju. Eh, pole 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 pole. Nice, nice. Eh? Ni vizuri kujiongea. Babu babu alikuwa anajiongea sana kwa hii kila video nikipost ako pale anajiongea, anajiongea, anajiongea. Nakwambia eh? Na alikuwa na matumaini makubwa sana. Yeye hatoki Qatar arudi Kenya, anatoka Qatar majuu majuu. We eh?
Kama msi ushinde poa.
Eh, sawa, nashukuru.
Yeah. Ni sawa sawa.
Bye bye, fanya kazi kwa bidii. Mm.
Ni sawa sawa.
Alright. Sawa, huyo alikuwa tu anataka kunisalimia, anaitwa John John. Sijui kama ako serious really kupata mresh kwa sababu waresh wako hapa. Eh? Ya, wako hapa. Yeye ako 29 years, I think anafika 30 sasa. Alright. Mhm. Nani anauliza ako na miaka ngapi yeye? Oh, Liza. Ako na 29 years old. I think anafika 30. Na akasema anataka mresh mwenye ako 27 to 30 years old. Huyo John John. Yeah, kwa hivyo kama ungetaka kujua John John, angalia posting zake, anakuaga amejipresent mahali pale. Eh, patia ye story yako na ye akupatie yake, mjuane. Tunaelewana? Mjuane. Hebu nipandishe watu wengine ili at least life ikue ya kuconnect watu. Hey, guy. Eh? Na kama unajua hutafungua kamera, nitakuangusha. Nimekubali John John maana alikuwa hapa na alikuwa amefungua kamera, namjua. Kwa hivyo kama mimi sija kujua, lazima ufungue kamera. Usipofungua mimi nakuangusha, nakuangusha kuongea ukweli. Sasa sitacheza maana kuna watu unajua kuna watu wengine wanataka kutuharibia mambo hapa. Fungueni kamera kama fungua kamera Honorable Ekale. We, niko na honorable ndani ya nyumba hapa.
Ni kama umelala.
Eh?
Mimi niko kwa giza nalala.
Weka taa kwa sababu bado unaona sisi.
Mm?
Unaona hivyo. Yes, Ruben, fungua kamera. Akisha kataa. Nataka kuwaona. Naona meno. Eh, weka kataa, weka kataa. Hmm? Weka kataa tuone, tukuone. Yes. Ah, eh? Nani ametoka? Honorable ameenda off. Idhika ameona. Ruben, weka taa yako ufungue kamera. Hii? Hii? Mtu ambaye haweki kamera ataenda chini. Okay, kama tuongeleshe tusalimie. We uko shojo. Unmute. Nice.
Eh,
Tusalimie kama
kwa aje?
uko sawa. Uko side gani?
Kwa Kiambu.
Uh-huh.
Yeah, I'm single 34 years.
Okay.
Mm.
34 years old from Kiambu.
Yeah.
Huko ni nyumbani ama ndiko unafanya kazi ama yote yote?
Eh, ni home job.
Mm.
Mm.
Una watoto?
Bado.
Hata mmoja mahali hakuna mtu anaweza kuja aseme huyu ni baba.
Hapana.
Na relationship yako ya mwisho ilikuwa lini?
Labda last year.
Last year.
Mm. Ni ile tu hiyo tu dating.
Eh? Oh, hii vile tu watu hudate lakini hawaendi mbali.
Eh, si marriage.
Okay. Kwa hivyo hujaioa?
Bado.
So tuambie unataka mreshi wa aina gani?
Mi naweza taka mtu tuseme isikuwe long distance,
Mm.
someone serious. Mtu ako ready, mtu anajua venye kitu anataka in life.
Mm-hmm.
Yeah.
So hutaki long distance, yani unataka mtu mtaweza kuonana, mtaweza kukaa pamoja,
Yeah.
mtu anajua nini anataka,
Na mtu faithful.
mtu faithful.
'Cause mi nafanya job ya driver, so
Mm-hmm.
siwezi kuwa around throughout.
Mm.
Mm.
Unaweza taka mleshi wako awe anafanya kazi ama awe tu nyumbani? Hebu sema yote.
Nataka mtu anafanya kazi.
Mtu anajituma.
Tunasaidiana.
Sawa sawa. Alright. Nani yako hapo wewe ni mresh? Eh? Na ungetaka kuconnect na Kama. Kama anaonekana vizuri hapa. Uko hapo chini. Eh? Kama unataka kuconnect na Kama, kuja hapa juu muulize maswali yako live live. Andika hapo chini. Andika hapo chini ili tukupandishe. Andika hapo chini tukupandishe. Yes. Anataka mtu ananyonyesha. Huyo ni Tariki Breeze anauliza unataka mtu ambaye ananyonyesha? Akiwaresh. Eh? Mimi niko lakini sijitumi. Waja anasema hataki kujituma. Sawa Waja. Basi hii si connection yako. Driver ni kazi gani hiyo? Driver ni kuendesha gari. Unafanya kazi ya unaendesha yani umejiajiri ama umeajiriwa kama driver?
Nimeajiriwa online taxi.
Okay, nice. Yes, hiyo ni mzuri kujituma. Yes, nimekurudishia Presley. Presley. Eh? Any single lady? Nataka kuangalia nani anataka kupanda hapa akuje ajuane na Morio wetu hapa live live. Hmm? Alex Musalia, niko 26 host nipe mtu. Watu wako hapa, changamkia walesh wenye wanaandika. Ah, naendesha trailer. Bolo hapa upati bibi. Huyo boy, we boy shout. Kwa nini unasema hivyo? Hmm? Waresh wenye wanataka Morio. Morio huyu ako 34 years old. Yeye anachangamkia kazi ya driver. Kwa hivyo kama we uko mresh pale na unajua hata labda uko na gari yako, ujue sasa huyu Morio unakuja unamuempower. Tunaelewana? Kwani lazima awe ameajiliwa? Una empower yeye. Nini baya? Eh, na ninasemaga tu hivyo. Hmm? Na nilisema yes, si ni mtu ako na skill. Hiyo ni mtu ana vision. Ni mtu hakai pale, anajituma. Yes. Eh, Esima anasema nani ananitaka? Wewe unataka huyu Morio ako hapa juu. Eh, huyu ndiye tunatafutia mresh saa hizi tumconnect. Kwa hivyo nataka niangalie mwenye anasema nipandishe Wanjiru, nipandishe niongee na Morio saa hizi. Tunaangalia saa hizi. Hiyo ndio sasa nataka. Kujituma is very important. John Joona ndivyo anasema yes. Mtu anajituma, watoto na familia yake haiwezi lala njaa. Tunaelewana? Yes. Yeah. Mm. Yes. Huyu ni Morio sawa kabisa. Mnaona venye ni mpole. Unakasirikaga? Eh, kama unakasirika. Ukikasirika wewe hufanya nini? Venye unaongea tu kwa upole.
Naenda kuwatch game.
Eh?
Naenda kuwatch mpira. Mi ni mtu wa Chelsea.
Oh, wewe ni mtu wa Chelsea.
Mm.
Eh? Wewe unakaa tu kuwa mpole. Mpole mzuri. Eh? Wewe ukipata mleshi mpoa mnakaa vizuri.
Eh.
Mm?
Si ndio?
Mm.
Eh?
Sipendi mtu tu na kelele sana.
Eh, we hukai kelele. We unakaa mtu akianza kupiga makelele unaondoka unaenda kuwatch mpira Chelsea.
Eh, namuondokea naenda kwa simu.
Na hiyo ni poa, ni lazima ujue vile utasurvive kwa hii maisha eh? Ukiona ukipata
Saa hii hatuna energy ya vita.
Eh? Si unakaa hapo mpaka vita inaanza? Hapana, ni kwenda tu, unaondokea kidogo, alafu unarudi wakati kumepoa eh?
Eh, dakika kidogo anatulia.
Anatulia eh? Eh? Bobo Muri ako hapa, mzuri kabisa, mzuri kabisa, vile anaongea, vile ametulia eh? Wewe hata hukai kukunywa pombe, unakunywaga pombe
Not drug.
eh? No, nothing, you are clean man
Mm.
eh? Mtu msafi mm? Prince Nyaga anasema ubavu wangu, kwani unioni? We shida hapo ukisema ubavu wangu, si utume useme upandishwe hapa muongee na Morio eh? Ubavu wangu kwani hunioni eh? Sasa hapa nagoja nione nani huyo mlesh anafurahishwa na Morio wetu mwenye ako hapa juu. Yes, tukupandishe hapa, muulizane maswali, muonane, tunaelewana. Mseme kama hiyo connection iko, mwende mkajuane zaidi eh? Weka watu kadhaa swiri. Mimi leo nataka kuchangamkia mmoja mmoja. Yes. Mm? Nataka kuchangamkia kwa sababu sasa bona tusiwe na ufungue kamera. Ukifika hapa juu unafungua kamera yako. Letoria PJ, Becky Kinza, fungua kamera tusalimie. Kama kamera yako haifunguki utarudi chini. Leo nitakuwa serious sana kwa uzuri. Ndio hao, unaona eh? Letoria PJ, yes, tusalimie Letoria. Tunagoja Becky Kiza afungue huyo mlesh wetu ndiye ameingia. Yes, tuanzie na Letoria, tusalimie, hebu tukujue.
Hello,
Hi,
hello everyone.
hi.
Niseme run down, I mean, mtu anaanza, mtu asema nini? Ah, unaanza aje?
Okay, uko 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 wapi?
How do you say it? Mtu anasema aje?
We ni miaka gapi? Yani unachangamkia nini? Unataka mlesh wa aina gani? Sasa tupatie ka story.
Eh, hebu mwingine aanze. Mi niko blank, I don't know. I just came in. Nimekuja saa hizi tu, let me nisikie
Oh, ndio umeingia hapa mara ya kwanza.
eh, hata nisikie venye kunaenda.
Okay. Becky Kiza, eda eda eda, twende. Hebu tukujue.
Hi,
Hi.
Naitwa Becky.
Ehe.
Natafuta tu mtu serious. But asikuwe mzee sana.
Uko miaka ngapi Becky? Uko miaka ngapi?
23.
Uko 23?
Mm.
Una mtoto?
Ah,
Hata mmoja huna?
no.
23 na unatuangalia ukiwa wapi Becky?
Niko Utawala.
Utawala Nairobi.
Mm.
So unafanya kazi?
Eh, nafanya kazi.
Unachangamkia kazi wapi? Unafanyaga nini?
Huku Utawala tu.
Eh?
Huku Utawala
Unafanya kazi gani?
Kwa supermarket.
Uko kwa supermarket?
Mm.
Awesome. Ya, kwa hivyo ni huyu ni mlesha ambaye anajituma vizuri. Unajua mtu ambaye anajituma. Sasa yeye Becky ukimwangalia hivi na kusikia kenye anafanya, unajua huyu ni mwanabiashara. Huyu ni mtu ambaye anaweza kuwa na biashara yake kubwa kwa sababu ako pale ana gain skills. Yes. Na ndio niliwaambia usidharau kenye unafanya na usiaibikie. Uwe unasema maana mahali uko hapo ni mwanzo uko. You are still young Becky, unaona? You are still young and you'll go far.
Yeah.
Bora tu unajielewa.
Kwa hivyo unataka Morio, unataka kuolewa?
Eh,
Eh, hutaki kuishi hivyo?
hapana.
Umechoka.
Maisha ya single si mzuri sana.
Sasa Morio unataka wa miaka ngapi? Na mtu okay, ongea sasa yule the dream man. Una, una.
Less, less than 30, less than 30 years.
So tuseme 24 to 30.
Yeah.
All right. Ehe, nawe nini ingine? Ile dream, sema yote. Awe wapi?
No, tu akuwa anafanya kazi.
Mhm.
Any job yani.
Mm. Mtu anajituma
Yeah.
na mtu ako serious kuanzisha na kusettle kwa marriage.
Yeah, sure.
Okay. All right. Nini ingine hatujui unataka tujue?
Na mtu tu serious ako na job hivyo na anataka kuanzisha nini familia.
Mm. Mhm.
Mm.
All right. All right. Sawa. Sawa, nipatie Letoria PJ. Sasa jiongee. Labda uta connect na huyu Becky, who knows? Jielezee.
Oh, hapa. Hi Becky. Mi niko mbali, so honestly, long distance takudanganya. I don't wanna waste your time.
Mm.
Uko wapi?
Niko mbali, niko I think penye Wanjiru wako.
Mm.
So, nataki kupotezea wakati nikupatie false hopes. Takudanganya. So,
Okay, mi pia nimetravel.
Sawa sawa.
You can travel. Sawa, kama unaweza travel.
Na traveling.
Iko poa kama una travel, I'm open to traveling, iko sawa,
Eh, uko na uko na passport?
Yeah.
I'm open, niko sawa na hiyo if you can travel for it, I mean.
Uko na passport Becky na visa
Eh, na traveling.
ya kutravel? Umetravel wapi Becky?
Nimeenda, okay, nilianza na Africa, kaenda Uganda, Tanzania, Rwanda na South Africa.
Mm. Uh-huh.
Alafu sasa nikaenda Holland.
Okay.
Alafu nikarudi.
Wow. Wow. Uliendaje hivyo? Unajua watu wanajiuliza, uliwezaje? Watu wanatakaga sana kutravel. Nini?
Okay, nilikuwa na boyfriend anapenda kutravel, so tulikuwa tuna travel na yeye.
Okay.
Mm.
Wow. Kwa hivyo uko na experience ya kutravel nimesikia.
Yeah, ni juu yake tu tulikuwa tuna travel na yeye.
Mm. Hakuwa wa huko Holland ama alikuwa tu wa Kenya?
Yeah, alikuwa Kenya but alikuwa anapenda kutravel.
Wow, nice. It's good experience for you.
Mm.
Nice. All right, Letoria, tupatie vile uko. Umesema uko wapi hapa, uko state gani?
Niko Seattle, nafanya kazi,
Mhm.
sijaolewa, sijaoa before.
Mm.
Tafuta mrembo, somebody who's mature, emotional mature, someone who's value based, character yako iko sawa.
Mm.
Long distance,
Yeah. That
tuanzie ubeshte, let me guess, let's start from friends, let us tujuane.
hii inakuwaga connection ya kujuana.
Mm,
Kwanza unajuana na mtu ili uone kama mna connect, mnaweza peleka kujuana the next level. Unaona?
mm, mm.
Yeah, hapa hii tunasemaga hii stage ni ya kuconnect, kujuana. Sasa unataka mtu wakati ya miaka gani? We uko how old?
33,
Mhm.
27 hadi 27 hadi 35.
Okay. Anaweza kuwa any race, any tribe.
Ai, hiyo it doesn't matter. You're a human, wewe ni binadamu, so bora kuwa na tabia mzuri, unamcha Mungu, unapenda watu, you are kind,
Mm.
ambitious, kuna maono, unaangalia mbele, kuna long term goals, short term goals.
Mm.
Nataka tujuane tu, Yes, rangi, color, religion, it don't matter. Sasa si lazima. I mean, bora ni binadamu, sawa.
Mm. Okay. All right. Ah, yeah. So hapa tuko na Letoria PJ yako Seattle, Washington, 33 years old. Anataka Mresh 27 to 35 years old. Ya hasa mwenye ako within here. Juu anasema hataki long distance relationship. Anataka mtu ambaye ako state, mtu ambaye wataweza kusettle pamoja. Yes. Sijui kama wewe uko hapo, uko US na unataka kuconnect na Morio wetu Letoria. What's your specific name, Letoria? Jina yako moja yako?
PJ.
PJ, PJ ni nini?
Phil Jones.
Eh?
Phil Jones.
Phil Jones.
Yeah.
Wow, Phil Jones. Nice. Becky ameaguka. Becky Kiza ako 23 years old, eh? Stori yake ako Nairobi Utawala. Yeye anataka Morio 24 to 30 years old, mtu anajituma, mtu serious kumsettle kwa marriage. Tunaelewana? Alafu mwenye amebaki hapa tulikuwa pia na Kamaa. Kamaa naona pia alianguka, ako 34 years old, Kiambu in Kenya. Yeye anajituma kama dereva wa taxi na yeye anataka mresh ambaye si wabari, anataka mtu honest, mtu mfaithful, mtu anajua anataka kusettle na kwa relationship na yeye. Kwa hivyo kama wewe umeona kama hapa juu na ungetaka kumjua zaidi, pata kumfollow, pata kumwagushia message pale, mwambie kama nimekuona kwa Wanjiru Live ukipeana story yako na nimependezwa na wewe, ningetaka tujuane. Unaenda hivyo direct to the point, ili anajua uko serious. Tena usiseme hi, hello. Watu wengi wa hi na hello, hata mimi sometimes sionagi hizo zikiwa serious. Ni vizuri especially cause atakuwa labda ana receive messages mingi, so ili aone yako ikiwa serious na outstanding, ni lazima nini? Ni lazima ujiongee direct. Yes. Hapa juu saa hizi tumebaki na Letoria PJ na yeye ako Seattle, Washington, ako 33. Yeye anataka mresh between the age of 27 to 35. Yeah? Yes. Ungependa mtu ana mtoto? PJ, PJ.
Well, mtoto wa miaka ngapi? Baby daddy issues ama ni vizuri kujua, atujulishe, atuambie ni mtoto wa kiasi gani, babake ama nini, wanapangana, wanasaidiana ama hakuna.
Yaani mtu atakupatia story very honestly ili uweze kujua.
Yeah, tusipotezane wakati. I mean, hakuna time ya kuitiana, so tusipotezane wakati.
Yes, yes. Good, good, good.
Mambo ni mingi ya kufanya.
Alright. Kuna mresh hapo naona, hebu tuone kama ataweza kupanda. Anajiita Kenyan Gary, tujue ako wapi.
Kenyan girl.
Eh, tujue ako wapi. Fungueni kamera, ni nyinyi napandisha wa mwisho, nitakuwa na maliza live leo. Wenye napandisha hapa ndio watu wetu wa mwisho leo. Kwa hivyo ukiingia unafungua kamera yako, tunaweza kukuona au la, uko ndani ya nyumba. Leo lazima nyota yako ing'ae. Fungua kamera yako. Nice. Unaweza mute mpaka wakati wako wa kuongea, ufungue kamera umute. Yes, tuweze kukuona vizuri. Nice. Au unafungua kamera yako, usirudi chini please. Kenyan girl, fungua kamera yako.
I'm here live on TikTok. I'm just here.
Huh? Oh, Kenyan girl, fungua kamera. Najua unafungua, najua kuna watu hapo unaongelesha. Fungua kamera ili uweze kuongea, kujiongea vizuri, tukujue, tujue uko wapi, tuone kama utakuwa utapata connection saa hizi. Sawa sawa. Before Kenyan girl aongee, Joseph Onyango, good job. Joseph Onyango, eda, tuanzie na wewe. Joseph Onyango, tusalimie. Eh, ni kama amefreeze. Okay, Kenyan girl, tusalimie haraka, utuambie uko wapi, unataka nini. Nimeona ukichangamkia comment section sana. So nice to see you.
Hi,
Hello.
I'm Happiness.
Happiness.
Yes,
Okay. Very unique name. Aha.
I want a serious man.
Okay. Uko miaka gapi na uko wapi?
I'm 24 years old. I'm in Dubai.
Okay.
Yes.
Una watoto?
Yeah, niko na mtoto mmoja msichana wa 4 years.
Okay.
Yeah.
Sawa, unataka mtu serious, mtu wa miaka gapi? Kati ya miaka gapi?
25 to 30.
25 to 30.
Yeah.
Alright. Alright. Nini ingine beside kuwa serious? Morio serious, nini ingine unataka from Morio? Jiongee yote.
Just a caring man, loving man, and God fearing.
Are you God fearing yourself?
Yes, I am.
Eh? Hebu tuambie nini wewe utaleta kwa hii relationship you are looking for? Jite, eh? Make yourself stand out. Eh?
Ah,
Eh? Jiongee, yani ufanye kastori kako ka wewe utaleta nini? Eh, mule, hata Morio ajue hey, huyu ni kabisa.
Ah, ni hivyo tu.
Hivyo tu. Alright, sawa sawa. Thank you so much Kenyan girl. You can mute kwa sababu najua uko mahali kuna kelele. Kenyan girl ako 24 years old, yeye ako Dubai saa hizi na yeye ako ni mama wa mtoto mmoja 4 years old girl na yeye ana unatoka pande gani Kenyan girl? Kenya?
Natoka Kisii.
Okay. Yeah, it's good to know that. Maana labda kuna Morio hapa Mkisii anatafuta Mkisii kama wewe. Ni vizuri kusema. So, Kenyan girl, na wewe unatafuta any, do you care tribe? Do you care race?
No, I don't care.
Okay. All right, nice. So, Kenyan girl ako 24 years old, yeye ni wa kutoka Kisii County, ako Dubai saa hizi, ako na mtoto mmoja 4 years old girl na anataka any Morio ambaye ako 25 to 30 years old, mtu serious, mtu caring, mtu God fearing. Kwa hivyo kama uko hapo, yeah, you can just mute. Mute Kenyan girl, mute. That's it. Kwa sababu umemaliza kuongea. Yes. So kama uko hapo na ungetaka kujuana na Kenyan girl, ya vizuri, pata kumfuata ili uweze kumjua zaidi. Tunaelewana? Yes. Na tulisema mimi na I always remind you guys, eh? Hapa hii stage ya kuconnect ni stage ya kujuana, si stage ya kuchezea mtu, si stage ya kuconnect na Kenyan girl, maana umesikia ako Dubai, sasa unamwambia unajua aje, si tumeconnect, nitumie pesa, usiwe unatuma pesa kwa mtu ya pesa zako ni zako saa hizi. Usitrust mtu ambaye hujameet na yeye, mtu ambaye hajakupeleka kwenu usimtrust, Mtu ambaye hamuja meet usimtrust. Hata mkiconnect hapa. Yes, na tulisema mambo ya pesa wakati wa kujuana, tread carefully watu, maana wakati wa kujuana ukianza kuongea mambo ya pesa pesa, mtapoteana na mtu. Tread carefully. Saa hizi ni kujuana ili muone kama mta connect to a level that you can be very honest to open to each other deeper details. Na mambo ya pesa inakuwaga deeper details. Tunaelewana? Yes. Kwa hivyo unaenda pole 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 pole. Sawa sawa. Tusalimiwe na Steve M before nimalize hii live. Steve M, hebu tukujue mahali huko. Steve, Steven, wewe ni Mrwanda wetu.
Yeah.
Kwa nini najaribu kutafuta akaunti yako na siipati nikijaribu kuipata?
Nikuandikia.
Mi sijaona, sijui, najua sijaweza kuangalia messages kama saizi akaunti yangu ilikuwa imesimamishwa.
Acha niangalie, acha ni text.
Lakini Steve M amekuwa kwa hii live. Steve M ako hapa state, ako Indiana, I think so. Ninakumbuka story, uko Indiana, si ndio? Uko Indiana state. Bado hujapata mtu? Hakuna mtu ame reach out?
Tunaongea lakini sisikii vizuri, siwasikizi vizuri.
Wako hapa?
Sijui wako Kenya na wengine wako USA.
Ya, kwa sababu najua ulikuwa unataka mtu wako USA.
Eh,
Ya?
Yeah.
Eh, hebu at least muongee ili uone kama hamuja connect na mmoja vizuri.
Hapana,
Eh? Hawafunguki,
wanafunguka lakini nasikia
ni kama hamconnect.
Eh,
Eh, wa USA ni wa kama wangapi wamekufikia?
Kama 10.
Haya lile. Kwa hivyo hapa kuna waleshi wengi. Unajua hawajitokezagi sa sometimes it's hard to tell. Haya, kuna wareshi wa kama 10 wamekufikia. Hujapata mmoja unasikia hako?
Wanasema wengine wanasema wako nini, wako na watoto kama wawili watatu, sasa nasikia hivyo. Na wengine hayuko ready to get married na mimi
Oh, na wewe unataka mtu ambaye ako ready. Yeah. Yeah, Steve M. Yeah, I have to check, I have to find your account. Nimekuwa nikitafuta tafuta lakini sijui kwa nini sometimes imekuwa gumu kupata account za watu.
Lakini nimekuandikia sahii.
Sawa sawa. Nitajaribu kuangalia. Lakini wale hebu tuongee na wengine labda bado kuna wa USA wako hapa hawajakufikia. Eh, Steve M alikuwa hapa kujiongea, najua ndivyo watu wakajua na wamekufuata. Steve M ako uko 27, right? 27 years old and uko Indiana State looking for Lamresh hapa US, na ulisema huna shida any race, any tribe. Eh, wewe unajua Kiswahili, umeishi Kenya pia, we ni Mrwanda, eh? Na ungependa sana hata wa Mreshi Mkikuyu wanajua kupika, ati ni warembo. Alright. Eh? Na hutaki kuleta mmoja from Kenya?
Tukisikilizana
Eh.
even next month naenda huko.
Aya, next month unaenda Kenya?
Eh, naenda kwa kazi sasa nitakaa.
Unaenda kwa kazi? Au unaendaga huko halafu unarudi?
Eh.
Okay. Eh, nitakutafuta ili tuone ni aje.
Eh, sahii nimesema hai kwa nini kwa ni account unatumia ukiangalia watu Hii account si ndio natumia?
Eh? Hii account.
Ndio nimekuandikia hapo kwa hii account ya saa hii
Oh, umeandika wapi?
Kwa hii WANJIRU-USA
WANJIRU-USA.
Official ya
Umeandika wapi? Hapa kwa comment chini ama umeandika Message?
Kwa inbox.
Oh, kwa message. Okay, sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Guys, it is 8 8:37. Nataka kumaliza live wa jameni. Nimefurahia sana. I look forward kwa watu wenye watajitokeza wana connect hapa juu, wana connect, unajua wame connect, wanaenda kujuana, lakini bado sijaona, but najua watu wanafuatana na umeona wageni wetu so far wenye tumekuwa nao, tumekuwa na Kama, a very cool guy mwenye ako Kiambu, 34 years old, wenye wamekuwa hapa wamemuona, driver. Yeye anataka mresh boy ambaye ako within Kenya, si bari, akisema mtu faithful, mtu honest, yes. Na tumekuwa na Morio mwingine ako US, Seattle, Washington, anaitwa Letoria PJ, ako 33 years old, na yeye anataka mresh between the age of 27 to 35. Yes, na anataka mresh ambaye ako US. Alafu Becky Kinza tumekuwa na yeye, alikuwa hapa and ako Nairobi Utawala, ako 23 years old. Yeye anataka Morio 24 to 30 years mwenye watasettle na yeye in marriage. Mtu ambaye anajituma, mtu serious. Tunaelewana? So nawakumbusha tu ili uweze kufuatilia hawa watu kama umewaona, umesikiza stori zao na umefurahishwa na wao. Alafu tuko hapa juu na Kenyan girl ako 24 years old from Kisii County, ako Dubai saa hizi. Yeye ako na mtoto mmoja 4 years old girl na anataka Morio, ine Morio between the age of 25 to 30 years old, mtu serious, caring, God fearing, mtu ambaye atakuwa atampenda na wataanzisha nini? Wataanzisha kujenga ndoa. Tuko na Steve M. Steven M hajakuwa si mgeni hapa, amekuwa kwa real life mara ingine, kwa hivyo niko na story yake. Ako 27 years old, yeye ako Indiana State hapa US, na anataka mresh ambaye ako tayari kuolewa na yeye. Yeye hataki mambo ya sijui dating dating, anataka mtu ambao atasettle na yeye ya in marriage. Kwa hivyo kama uko hapo, uko hapa US, uko serious, unataka kusettle na Steven M, uweze kumfollow na kumwagushia nini message, muone kama mtapeleka kujuana kwenu the next notch. Tunaelewana? Yes. Nani mwingine sijasoma? I think ni hao, ni hao wamekuwa hapa na sitaweza kupandisha wengine saa hizi, najua wengine wako hapa, lakini tukutane live ingine, si ndio? Tukutane live ingine, yeah, ili niweze pia nitajaribu kuangalia angalia messages kiasi nione vile mambo iko.
Sawa.
Asanti kwa wale ambao wamenifuatilia, asanti kwa wale ambao wanaendelea ku create hii community. I'm hopeful mtapata watu. Hi Dr. Sue. Ananiambia doing a great job as always. Thank you so much. Kila mtu ako single kwa hii app jamani. Huyo ni Maclanas. Maclanas. Trouble Troy, naona mnaendelea vizuri hapo na waja, mnaendelea kuchat. Hiyo ni mzuri sana. Wajogo Kimani, mimi nataka mtu wa USA. Hebu post kidogo nani Steven, post kidogo juu ya makelele. Joseph Josia anasema any serious lady in US between 27 to 27 to 34 years old aweze nini? Aweze kufuata. Yes, watu naona wanaendelea kujiongea. Pia muwe mkichangamkia video zenye na post fupi fupi na kuandika stori yako mahali pale. Ukijiongea kabisa, ukijiongea kabisa, Let me tell you, itaonyeshana seriousness na kuna mtu atapitia hapo na aone hii nimekuwa nikiona, hii nimekuwa nikiona. Na unajua watu hupitia, anaweza kuwa anywhere. Hata wale wanasema wanataka wa US, anaweza tu kuwa mtu hapo na aone huyu mtu ni serious na connect. Kwa hivyo muendelee kujiongea kwa sababu hii platform ni ya hiyo watu kujiongea. The more you talk for yourself, the better, because the more you make your story stand out, the better. Sawa, sasa tena ukitoka hapa jaribu kutafuta YouTube channel yangu, enda usubscribe pale ili tupate at least tuweze kufika subscriber venye naweza kuja pia live YouTube, kwa sababu kuna watu ambao hawakujagi TikTok lakini wao ni watu wa YouTube. Sasa nataka tuangalie pande zote ya pande zote, na hizi live nazipelekaga pale ili unaweza fuatilia pia stori hizi za watu, na ni mzuri zinakaa pale. Yes, yes kabisa. Sawa sawa. This place is 842 na hiyo ni mzuri. Nimekuwa hapa lisali moja na dakika na ni poa. And I want to wish all those people who are seriously looking for Morios and Waresh all the best. Be open, be positive, yeah, and know that every long journey starts with a step, with a single step. Tunaelewana? Kila safari ndefu inaanzaga na ka step, ka step kamoja. Na nilisema Waresh na Morios, mnatakikana tu muwe watu wana vision. Wakati mnapeana stori zenu, onyeshana wewe unaleta nini on the table. Where do you see yourself in that relationship you want with that person? Expectation yako ni gani? Na sana sana expectation zako unaweza kuwa over expecting. That's why I've been asking always. Wewe unaleta nini kwa hii relationship? Hilo swali wakati utaweza kujibu, you will be able to be at peace because one, you will know what you want even when you're sharing your story with anyone. Tunaelewana? Kwa hivyo ni vizuri sana na ni muhimu sana kujua wewe katika relationship, na ni swali gumu because most of the time we always think of what the other person, I want the other person to be like this, how about you? The moment we are able to answer that question, you, Shiro, your account is private. Ah, oh, ama ni Shiro mwingine? Ni mimi ama labda ni mwingine. Mimi ni Wanjiru. Labda huyo ni Shiro. Ni Shiro mwenye anataka kufuatwa na nani? Na Viki. Viki anataka kufuata Shiro. Na Shiro account yako ni private. Peshi Thrift anasema I'm single searching for a serious man. Single man. Trouble Troy ama Shiro Waji. We, Shiro Waji pia hawezi kuwa hapa. Huyo hawezi kuwa hapa jameni. Na sidhani akaunti yake anaekaga private. Huyo ni public figure. Huyo ni mtu wa kusifu Mungu, tunaiba nyimbo zake. Hawezi weka yake private. Sawa. All right. Thank you so much, guys. Thank you, Kenyan girl. Do you have anything else to say before we end this live? Kenyan girl,
No, I don't have.
You don't have.
Yes.
Wewe unakaa mreshi, si wa maneno mingi. Eh? Wewe unakaa tu mreshi, hauna maneno mingi. Wewe tu unataka mumolio. Mumolio serious? Eh? Mumolio atakupenda, mumolio caring, God fearing. Wewe unakaa tu mreshi, hana maneno mingi. Thank you so much for being here, Kenyan girl. I wish you all the best. I know Morios will be following you. Again, Kenyan girl is 24 years old. Yeye ni from Kisii County. Anafanya kazi saizi Dubai. Amejituma huko, ana work hard. Ako na kasichana kamoja ka 4 years old. Anataka Morios between the age of 25 to 30 years. Kwa hivyo uwe mtu serious, usiende pale tu uanze kucheza cheza na Kenyan girl, hata pata hiyo time yako. Tunaelewana? Yes, uwe serious, upatiane story yako na uwe unajituma pia mahali.
Na usiambie Kenyan girl akutumie pesa, maana hata kutumia. Na hiyo nimemwambia. Tunaelewana? All right. Bye bye guys. Good night. Good morning, wherever you are watching me from. And see you the next live. Bye bye.